Ya yote, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kukubali kuwa mlezi wa shule yetu, kwani tunajivunia sana tena sana kwa kuwa umetufanyia mambo mengi sana ambayo uliyaahidi katika mahafali ya kidato cha nne yaliyofanyika mwaka jana. Umetusaidia kuwezesha ujenzi wa uzio unaozunguka shule nzima pamoja na jengo la utawala ambao viashiria vyake vinaonekana hapo mbele ya geti kuu. Tunaomba gari la shule ya kuhudhuria ziara mbalimbali kimasomo na kimichezo. Kama ambavyo shule ya sekondari Nata ilivyo shule kubwa kitaaluma, gari hilo litatuwezesha katika kuongeza ushindani kitaaluma. Tusaidie katika ujenzi wa bweni moja tu kama ikikupendeza kwa ajili ya wasichana lenye uwezo wa kubeba wanafunzi takriban 120.
Shule ya sekondari ya Nata imefanikiwa katika mambo mbalimbali kwa kipindi kifupi. Yafuatayo ni sehemu tu ya mafanikio yaliyofikiwa shuleni hapa. Tumefanikiwa kuwa na matokeo mazuri kitaaluma kwa kidato cha nne kwa miaka mitatu mfululizo katika matokeo ya mtihani ya kitaifa kama inavyojionyesha katika jedwali hapa chini. Katika jedwali hili kuna matokeo ya mwaka 2021, 22 na 23, na kwa sababu ya muda sitasema yote, lakini matokeo haya kwa miaka yote hii hakuna daraja sufuri. Kwa hiyo hata hawa wanafunzi hakuna atakayepata daraja sufuri. Pia tumefanikiwa kuanzisha miradi mbalimbali ya shule kama vile ujenzi wa kantini ya shule, duka la shule na saluni kwa gharama za ndani za shule, ambavyo kwa pamoja vinawasaidia wanafunzi kupata huduma wawapo shuleni. Lakini pia tumefanikiwa kupata ujenzi wa nyumba ya familia mbili, yani 2 in 1. Mradi huu unafadhiliwa na kata ya Nata ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata Diwani Juma Porini. Ingawa ujenzi huu bado haujakamilika kwa 100%. Tumefanikiwa pia kuboresha chumba kimoja cha darasa ambacho hutumika kama ofisi ya walimu kwa gharama za ndani za shule. Lakini pia tumefanikiwa kujenga choo cha matundu matano cha wasichana pamoja na ujenzi wa uwanja wa basket, yani basketball court hapa mahala tulipo kwa gharama za ndani za shule. Ingawa ujenzi wa uwanja huu haujakamilika, ambapo mapungufu ni uwekaji wa magoli mawili pamoja na upakaji wa rangi katika koti hii. Aidha, tumefanikiwa kujenga staff kwa maana ya walimu, kujenga stafu iliyo na umoja na mshikamano, hii ikiwa ni pamoja na kujenga na kuimarisha mshikamano baina ya taasisi, serikali za vijiji pamoja na jamii kwa ujumla.
Umetusaidia mengi Nata, na hata hapa Nata wanafahamu umetusaidia Nata hii kupata umeme maeneo ya kule Makundusi, kitongoji cha Makundusi tumepata umeme kupitia nafasi ulionayo kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Tanzania nzima. Umetusaidia umeme Nyakitono, Laini Polisi, na kimsingi mtandao wa maji ulioko Nata ni mkubwa kiasi cha kwamba yale maji sasa hayafikii wananchi wote. Kwa hiyo tumeona tukuombe kwamba ikiwa kile chanzo cha maji cha Mchang'oro kitapata nishati ya umeme ya uhakika, tofauti na sasa tunavyotumia jenereta, yale maji yanao uwezo wa kuja Nata, lakini na watu wa vitongoji vile vya maeneo ya Mlimani, Mchang'oro, Mambaswe na Bugerera wote pia watapata maji. Kwa hiyo ningekuomba kwa unyenyekevu mkubwa, chonde chonde, ndugu mgeni rasmi, tusaidie ili tupate chanzo cha umeme cha uhakika. Na hapa Nata tunacho kituo cha polisi, wanafanya kazi ya ulinzi shirikishi, wanazunguka, lakini chombo chao cha pikipiki ni kibovu. Hiyo nachomekea tu, maana wewe sasa ni mzazi na ni mlezi wa Nata.
Hifadhi kwa kuzingatia umuhimu wa kukamilisha mradi huu kwa wakati, tayari tumeshaingia katika utekelezaji. Mpaka sasa hivi kama unavyoweza kuona kuna tripu 5 za mawe, lakini pia kuna tripu 4 za mchanga, na zoezi la upimaji wa site limeshakwisha kuanza.
Msitumie muda mwingi sana kwenye ubishi wa kisiasa, lakini mtumie muda mwingi kwenye ubishi wa kimaendeleo. Hilo ni jambo ambalo nawasisitiza, ili ikifika muda Nyie wote mnabaki kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo nawasisitiza sana, hata mkipata miradi jaribuni kukaa pamoja na mnaamua kupeleka sehemu ambayo kweli ina uhitaji, hasa kwenye haya mambo ya umeme. Mjitahidi sana kujihadhari na nguzo zinakatisha kwenda kwa kiongozi, lakini zinakuwa zinamfuata mtu mmoja ndani kule. Tuzisambaze kama zikija, kwa sababu sisi tunaleta tu, lakini hatuwezi kuwa kwenye site. Mliopo kwenye site ni nyie. Kwa hiyo ndugu zangu wana Nata na wengine wote mliopo Isenye, wote nimesikia mnatajwa hapa wengi, tujitahidi sana kuondoa ubinafsi inapofika kwenye swala la mgawanyo wa rasilimali. Mnapata miradi mingi hapa, hata huu mradi unaosema wa maji huu, na kina mama wanafanya mambo ya umwagiliaji mahali fulani, lakini mtu akapita akaona, basi na sisi tukaweka mkono wetu, na wale watu wa nani wa tume ya umwagiliaji wanakuja kutengeneza mifumo mizuri pale ambayo itasaidia Nata na Gusi pamoja na kata zingine zile za mbele, Rigicha na Isenye. Mkiwa na utunzaji mzuri wa mazingira, uhifadhi, maelewano, wakati wa mgawanyo, mimi najua namna zinavyogawanywa vile vigezo vile, nanyi msio mnatoka kuwa mbali ili muweze kunemeka na zile fedha. Na sasa hivi bajeti imeongezeka sana, inaenda karibu bilioni 20 na kitu. Sasa bilioni 20 na kitu unaweza kushtukia kwamba kama sisi hatujachangamka na kutengeneza mahusiano mazuri, basi tukienda wakati wa mgawanyo wanasema mbona kwenye matukio ya watu waliokamatwa wengi wanatokea Nata. Cha kwanza kabisa, shule hii ina watoto wa kike wengi kuliko wa kiume. Wa kike wako karibu 800, wa kiume wako 300. Hii ni jambo la kipekee sana. Na hii ndugu zangu, kwa hapa kwetu sijui tunakumbwa na kitu gani. Wapo vijana, unajua sio wote tunaweza tukaenda wote kwenye kusoma. Kila mtu ana kipaji, na hata wenzetu vijana wetu wameigiza hapa, mmeona. Kuna watu wanasoma taarifa vizuri hapa, zile taarifa za habari wale walivyokuwa wanasoma wale mabinti, unaona kabisa liko jambo ndani yao ambalo tukiwawezesha wanaweza kufika mbali. Sasa sisi kwa nini tusikusanye hawa kwetu? Hata Nyansurura kule nilikuta mwingine anaimba, tena anaimba Kikuria sio na kinini kile, ila yuko vizuri. Sasa ndugu zangu, tujitahidi sana kuwakusanya hawa, halafu tuwawezeshe ili watengeneze mziki uwe sehemu ya kipato. Tulianza kwanza na kutafuta mchoro wa jengo. Ule mchoro ukishachoro, una halmashauri wanaenda kuupitisha kwenye vikao vyao au kwenye wale mainjinia wa halmashauri ili liwe kwenye misingi ya kwao. Halafu halmashauri wanatupa pia makadirio ya hilo jengo wao wenyewe. Halafu yale makadirio sasa ndio yanaletwa kwetu, halafu yakaja Hifadhi ya Taifa, na sisi pia tukapitia kwenye mchakato ule. Kila kitu kimekamilika na kimepitishwa. Ndio maana sasa mnaona ujenzi pale. Kuna kingine ambacho kimeombwa ni umeme kwenye vyanzo vya maji. Hii imeombwa na Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani, pale umesema ni kilomita 9. Kilomita 9 kiukweli, yani nikishindwa kuwaletea hilo kwa sababu ya kilomita 9 nitakuwa sijatendea haki. Kwa hiyo hili tutalifanya,
Makofi mengi.
lakini na lenyewe liende kusaidia wananchi walio wengi. Nilichokiona kizuri ni kwamba kama maji yatapatikana lita 100,000 tenke lipo, halafu linakosa tu chanzo cha maji. Kwanza jenereta hatuna fedha ya kuweza kuweka mafuta kila siku, lakini umeme kidogo ukinunua luku sana sana ni hii gharama ambayo wanasema inagharimu kama milioni 300, ambayo hiyo milioni 300 of course siwezi kutoa mimi, lakini tunaweza tukatumia Rasilimali zile zile zilizopo za shirika TANESCO wakawaleteni wananchi kwamba hili litafanyika na ni vizuri likafanyika mapema kabla muda haujasonga, ili wananchi waanze kupata maji. Kwa maana ya maombi ya Mheshimiwa Diwani. Lakini pia nilipokuwa nasalimia pale, nilipoanza tangu nimeanza kule Isenye mpaka Nagusi mpaka Machochwe, wapi, kila nikifika nakuta OCS yupo. Kwa hiyo nikiwa natoka namuuliza tu, bwana, una usafiri? Sasa mkuu, hata doria unajua tunaifanya kwa changamoto changamoto. Kwa hiyo mkuu wa kituo cha Nata, sisi tutakutafutia pikipiki mpya Nyansaho Foundation ili kusaidia na wewe utawasaidie hawa ndugu zetu, lakini pia itakuwa inasaidia hata kwenye mambo ya uhifadhi. Ndugu zangu, unajua mimi ni mlezi wa shule mbili, mlezi wa Nata na Machochwe. Machochwe kwa sababu nilisoma pale, kwa hiyo ina kitu fulani ambacho siwezi kujitenga nacho. Lakini Nata mimi ni mlezi kwa sababu imetokea kwa mapenzi ya watu wa Nata. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuruni kwenye kuomba hili. Sasa nilienda Ngoreme Sekondari, nikaona ni shule ya high school lakini ya zamani. Nikasema jamani, nitapambana, tawatafutia gari kule Ngoreme Sekondari. Jana Machochwe nako nikaambia jamani, tutapambana, tawatafutia gari. Lakini nikishasema hivyo, usiku huwa naanza kutafuta hii itafanyaje ili itimie, tafanya hivi na hivi na hivi, na mimi nawatafuta wadau, halafu tunakwenda vizuri. Sasa kiukweli kabisa siwezi kushindwa kuwatafutia Nata gari zuri kama mlivyoomba. Kwa hiyo hii ya gari la shule, hii gari tutaileta ikiwa imeandikwa Nata High School, na Mungu akisaidia tutayaleta yale magari yote matatu ili wote mwende kwa jamani, naomba muitunze. Utunzaji ni muhimu sana, hasa kwenye matumizi yale ambayo ni mahususi.
Na kwa majina naitwa Mathias Thomas Ndera ambaye ni makamu mkuu wa shule Nata Sekondari. Kimsingi shule yetu tuna pande mbili, tuna upande wa O-level na upande wa advance. Kwa pande zote hizi mbili tumekuwa tukijitahidi watoto wakifanya vizuri katika matokeo ya mwisho ya mtihani wao ambao wanafanya kwa ajili ya vyeti ambavyo vinakuja kuwasaidia baadaye. Tuna mbinu ambazo tunazifanya ili watoto wao wafanye vizuri. Mbinu ya kwanza ni pamoja na kuimarisha nidhamu, ambayo nidhamu hii ndo key kubwa ya mafanikio kwa ajili ya taaluma. Lakini kitu kingine ni kujituma kwa walimu kufanya kile ambacho tunaelekezana katika vikao na kile ambacho tumeelekeza kutekeleza katika madarasa yetu katika ufundishaji. Lakini vile vile watoto kuwa na utii, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao ni waelewa, wepesi wa kushika yale ambayo wanaelekezwa na walimu. Lakini vile vile tuna mbinu nyingine ambayo tunaifanya, mbinu shirikishi, kwa maana tunawapa nafasi wanafunzi kuweza kutoa changamoto ambazo wanazo katika taaluma na jinsi gani wanavyohisi wanaweza kusaidiwa ili kuimarisha taaluma yao. Na mbinu hii imekuwa ikitusaidia kupata changamoto ambazo ni za moja kwa moja kwa wanafunzi, na vile vile kuweza kuona ni jinsi gani tutawasaidia ili waweze kufanya vizuri katika matokeo yao na mitihani ambayo wanaifanya.
Kwa jina naitwa Carolina Morris, mimi ni mama Elena Machaba. Na furaha sana mwanangu kufanya vizuri, kwa kweli nimejisikia vizuri. Ninazidi kumwombea mwanangu huko mbele anakoenda afanye vizuri. Na washauri pia wale wenzangu wazazi kama mimi wazidi kuwahimiza watoto wao na kuweka watoto wao katika mazingira mazuri ya masomo. Unapomhimiza mtoto wako na kumconvince kila siku kufanya vizuri katika masomo yake, unajikuta mwanao anafanya vizuri. Na katika ufaulu wa mtoto ni mapenzi ya mama na mtoto na baba. Yaani wazazi mnapokuwa na mapenzi ya mtoto, mtoto anafanya vizuri sana, maana pale anapokuwa na shida.
Ninayo furaha kubwa sana katika siku ya leo kwa sababu nimepewa zawadi nyingi. Sina siri kubwa sana ya mafanikio yangu. Siri kubwa ni kwamba namtanguliza Mwenyezi Mungu, nawasikiliza walimu wangu, walezi wangu na wazazi wangu.
Kwa kila kitu anachoniambia na kunihusia. Mafanikio yangu, yani nitanguliza shukrani kubwa sana sana tena sana kwa walimu wangu wanaonifundisha hapa Nata Sekondari pamoja na wanafunzi wenzangu, na shukrani za dhati zaidi ziende kwa wazazi wangu wawili. Kwa namna ya pekee nipende kumshukuru mgeni rasmi kwa sababu ametupatia kipaumbele sana hata kwenye utoaji wake wa zawadi au kutunga mkono katika sekta mbalimbali hapa shuleni kwetu. Nipende kumshukuru sana tena sana.
Kwa majina naitwa Agnes Christopher. Nimefurahi kwa sababu wadogo zangu wamefikia hatua yao kubwa ya kumaliza elimu yao ya masomo ya juu kwa O-level. Tunajifunza na sisi tuongeze juhudi ili na sisi mwishoni tuweze kupongezwa na tusichoke, tuzidi tu kupambana.
Kwa majina naitwa Kurwa Rashidi. Nimeanza kidato cha kwanza mwaka 2021 na leo tunafanya mahafali ya kuhitimu kidato cha 4. Tunawashukuru wazazi, ndugu, jamaa na marafiki waliofika hapa. Na pia tunamshukuru mgeni rasmi kwa ahadi alizosema atazitimiza. Naamini hilo. Pia nashukuru uongozi wa shule kwa kuwezesha hii mahafali kufanyika. Nashukuru na ndugu waandishi wa habari mmefika, mmekuja kwenye mahafali yetu. Napenda kuwashukuru kwa hilo.